Ni mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, muda huu katika habari za kisiasa, katika meza yetu ya habari imetufikia habari inayosema ya kwamba wabunge wa Mlima Kenya wamejificha kwa aibu ya kuunga mkono kutimuliwa kwa Gachagua. Wabunge wa Mlima Kenya wamejificha kwa aibu ya kuunga mkono kutimuliwa kwa Gachagua. Hii ni habari kutoka katika magazeti ya Kenya. Mnamo Jumatano Oktoba 23, magazeti ya humu nchini Kenya yaliripoti kwa wingi kuhusu njama hizo mahakamani, huku kesi ya naibu rais Rigathi Gachagua ikipinga kuondolewa kwake ikiendelea katika mahakama ya Mlimani. Gazeti la Daily Nation, gazeti hilo liliripoti kwamba naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua alikosa kufika katika idara ya upelelezi wa jinai yani DCI siku ya Jumanne, ambapo alikuwa amealikwa kurekodi taarifa kuhusu madai ya majaribio ya kumuua. Badala yake, Gachagua alikuwa mahakamani kwa muda wa siku nzima akifuatilia kwa karibu mwenendo wa kesi inayomkabili dhidi ya serikali mbele ya benchi ya majaji watatu wa mahakama ya juu, ambapo anapigania kikamilifu kuondolewa kwake kama amiri wa pili nchini. Wakati huo huo, katika makao makuu ya DCI kando ya barabara ya Kiambu, maafisa kadhaa wa polisi na magari mawili ya maji ya kuwasha waliwekwa karibu na lango kuu ili kukabiliana na fujo zozote ambazo huenda zilitokana na ziara inayotarajiwa na Gachagua. Afisa mkuu katika makao makuu aliambia gazeti hili kuwa walikuwa wamejitayarisha kumpokea Bwana Gachagua, lakini hakuwa amefika. Lakini kwa upande wa gazeti la The Standard, chapisho hilo liliripoti kuwa kufuatia kutimuliwa kwa Gachagua, baadhi ya wabunge haswa wa Mlima Kenya wanajikuta wamenasa kwa hofu na kushindwa kuzuru maeneo bunge yao kutokana na ghadhabu ya umma. Kabla ya kuondolewa madarakani, Gachagua alikuwa amejijengea ufuasi mkubwa kwa kujionyesha kama mwathiriwa, akitetea mambo kama vile mtu mmoja, kura moja, shilingi moja na vita dhidi ya pombe haramu. Sasa viongozi wengi waliopiga kura ya kumshtaki wanakiri kuwa hawawezi kukabiliana na wapiga kura wao wakitumia hasira itapungua. Wafuasi waaminifu wa Gachagua wanaona kushtakiwa kwake kama jaribio la makusudi la kudhoofisha ushawishi wao wa kisiasa katika ngazi ya kitaifa. Wengi wetu, hasa wale tuliounga mkono kung'olewa kwa Gachagua, tunapitia wakati mgumu, ni sawa na kufungwa. Hatuwezi kutembea kwa uhuru. Tunapotembelea marafiki tunatumia magari madogo yasiyotambulika ili kuepusha kuonekana na wapiga kura wetu kwa kuogopa kuzomewa au kuvarishwa. Kwa kuogopa kuzomewa au kuvarishwa, mbunge mmoja alikiri. Mbunge mwingine aliongeza, washauri wetu wa kisiasa wametuonya tusitishe maingiliano yetu mashinani kwa sababu wananchi hawataki kusikia kutoka kwetu. Tulitarajia naibu rais atakayechukua nafasi kutoka eneo kubwa la Mlima Kenya Magharibi ili kutuliza hali, lakini matumaini yetu imepigwa. Baadhi wanahofia uhusiano wao na umma utadorora kabisa, haswa ikiwa Gachagua ataokolewa na mahakama. Tunaweka matumaini yetu kwa mahakama. Ikiwa Gachagua ataondolewa, umma unaweza kupata kufungwa na tunaweza kuendelea na kazi yetu, lakini ikiwa ataokolewa tutaangamia, mwakilishi mmoja wa wanawake alisema. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba alisema wenzake wamekuwa wafungwa wa hofu kwa sababu hawakuzingatia hisia za umma kabla ya kuunga mkono kuondolewa kwa Rigathi Gachagua. Kwa upande wake gazeti la Taifa Leo, kulingana na gazeti la Swahili, mahakama ya Eldoret ilimpa mwanariadha mstaafu wa kimataifa talaka kutoka kwa mumewe wa miaka 15. Mwanariadha huyo aliomba talaka mbele ya hakimu mwandamizi Peter Ireri akimshutumu mumewe kwa ukatili na uasherati wakati wa ndoa yao. Mwanariadha huyo alidai kuwa mbali na kumnyima haki ya ndoa, MB mara kwa mara alimnyanyasa kimwili, kihisia na kisaikolojia pamoja na kumtukana akiwa amelewa. Mwanariadha mstaafu SJC ambaye ni mama wa watoto wanne alipewa talaka na mumewe MB ambaye pia ni mwanariadha wa zamani wa mbio za marathon baada ya mahakama kubaini kuwa ndoa yao haiwezi kurekebishwa licha ya majaribio kadhaa ya kuinusuru. Kulingana na hati zilizowasilishwa mahakamani, wanandoa hao walifunga ndoa rasmi Januari 30, 2008 chini ya sheria ya ndoa. Walakini mwanariadha mashuhuri aliachwa amekatishwa tamaa katika majaribio yake ya kuokoa ndoa. Katika kesi yake, SJC aliambia mahakama kwamba mumewe alikuwa amemterekeza yeye na watoto wao katika nyumba yao ya ndoa na juhudi nyingi za kuokoa ndoa hiyo hazikufaulu. Mumewe hakujibu kesi ya talaka bali aliiachia mahakama kutoa uamuzi wake. Katika uamuzi wake, hakimu mwandamizi alibainisha kuwa hakuna ubishi kwamba ndoa kati ya wanandoa hao ilivunjika. Hakimu alieleza zaidi kuwa hakuna sababu ya kukataa ombi la SJC la kutaka talaka kwani ndoa hiyo haiwezi kudumu tena. Katika upande wa gazeti la People Daily, gazeti la kila siku liliripoti kuwa mkanganyiko ulikumba serikali ya kaunti ya Nairobi kufuatia ufichuzi kuwa jumba la jiji halina hati miliki mbili muhimu za ardhi ambayo miradi ya nyumba za bei nafuu inajengwa. Suala hili lilidhihirika wakati wa mkutano wa kamati ya mipango ya bunge la kaunti ya jiji la Nairobi yenye wajumbe 12. Mkutano huo ulioongozwa na mwakilishi wa wadi ya Kitisuru Alvin Orlando Palapala ulifichua kuwa kaunti hiyo haina hati miliki ya ardhi iliyotengwa kwa ajili ya mipango ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Patrick Mbogo, mwanachama wa kamati tendaji ya kaunti ya mazingira ya ujenzi na mipango miji, alifichua kwamba aliyekuwa gavana Mike Sonko bado ana hati miliki ya Jeevanjee Estate. Mbogo alieleza kuwa hati miliki ya Jeevanjee Estate ilikabidhiwa Sonko mwaka wa 2018 lakini haijarejeshwa tangu kuondolewa kwake madarakani. Cheti cha cheo cha Jeevanjee Estate kilisajiliwa kwa jina la kaunti ya jiji la Nairobi mnamo Agosti 9 mwaka 2018. Baadaye mwaka huo cheti cha cheo hicho kilichukuliwa na aliyekuwa gavana Mike Sonko na hakikurudishwa kwetu, akaarifu kamati. Kamati ilionyesha wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa mali ya kaunti na athari zinazowezekana kwa wawekezaji wanaovutiwa na miradi ya nyumba za bei nafuu. Hali hiyo ilizua taharuki kuhusu usalama na usimamizi wa mali ya umma ndani ya kaunti. Kiongozi wa wengi Peter Imwatok na kiongozi wa wachache walielezea wasiwasi wao juu ya suala hilo, wakionyesha kuwa kutokuwa na uwezo wa kaunti kudhibiti mali hiyo muhimu kunaweza kuwa na athari kubwa Kwa miradi inayoendelea na ya baadaye. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.